ALEX NGELEZA, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekuwa na matukio mengi ambayo yameendelea kuwa yakileta mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Tuanze kwa kuchakata matukio ambayo yamejitokeza hapo jana kwenye mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club, ambayo matukio yameleta mijadala mikubwa, na pengine kwa wewe unaweza ukang'amua ni namna gani ambavyo ilivyo na kitu gani ambacho pengine umekiona cha ziada. Kwa kwanza na tukio la penalty ambayo Erasto Nyoni alimvuta Shomari Kapombe, ukawekwa mkwaju wa penalty kwamba imekuwa ndivyo sivyo. Pengine wewe unazungumza nini hapa?
Nafikiri kwenye swala la penati ile ya Shomari Kapombe ilikuwa penati halali, ila sasa tafsiri ya watu ndio kidogo imeleta shida kwamba kuna mtu ambaye anaamini kwamba haikupaswa kuwa penati na mwingine, kila mtu atasema cha kwake. Unajua kwenye mpira tunavyochambua mpira tunatofautiana kwenye jicho la kutazama, lakini pia tunatofautiana pia uelewa wa sheria na kuitafsiri kwenye tukio. Ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi. Wapo wachambuzi pia wanapata shida kwenye hilo eneo. Penati ambayo alisababisha Shomari Kapombe ilikuwa ni penati halali kwa sababu alichokifanya yeye ni kulazimisha kuingia kwenye eneo la 18, na unapokuwa mchezaji wa mpira wa miguu, cha kwanza ni lazima ulazimishe au mlazimishe mpinzani uingie kwenye eneo lake la hatari. Kwa hiyo Shomari Kapombe alifanya jukumu lake la msingi kulazimisha kuingia kwenye eneo la 18 la timu pinzani, kitu ambacho alifanikiwa kuingia kwenye 18 ya mpinzani. Kinachokuja kufata ni mpinzani kupambana kumzuia Shomari Kapombe asiweze kwenda kuleta athari, kitu ambacho alishindwa kukifanya ipasavyo. Mwisho wa siku ikabidi amvute, ambane mkono wake. Sasa tayari kwenye zile sheria 17 za mpira, ukishamzuia mtu ambaye anakwenda kufunga, automatically hiyo inakuwa ni penalty kama ni kwenye eneo la 18. Na kama inakuwa ni nje ya eneo la 18 ni mchezaji wa mwisho, itapigwa foul, lakini pia utapata red card kama utakuwa uko peke yako. Lakini pia kama kuna watu wengine ambao wako mbele yako walikuwa na uwezo wa kwenda kumzuia na ukamzuia mtu ambaye anaenda kushambulia, maana yake itakuwa ni foul ya kawaida. Yes. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalti halali kabisa ambayo alisababisha Shomari Kapombe. Lakini pia kwa penalti zote ambazo zilitokea kwenye mchezo wa jana kati ya Simba na Prison, zote zilikuwa ni penalti dhidi ya Namungo na Simba.
Kati ya Namungo na
Zile zote zilikuwa ni penalti halali. Yes, kwa hiyo zilikuwa penalti halali, lakini Simba wenyewe wakashindwa kuzitumia vizuri. Ili jana wangeweka rekodi ya kupata hat-trick ya penalti. Kwa bahati mbaya ni kwamba zilipatikana lakini hawakuzitumia zote ipasavyo.
alipata pengine angepewa Jean Charles Ahoua
Angepata Janchaza huwa kama angecheza zote basi angebeba kiatu, angebeba tu mpira kwa mikwaju ya penalti.
mpira na kupata.
Kwa hiyo kitu cha kwake ingekuwa ni jambo zuri zaidi, lakini kwa penalti jana of course zote zilikuwa sahihi. Hakuna penalti ambayo ilikuwa na makando makando.
Baadhi ya wachambuzi wamezungumza kuwa pengine tukio lile lingesababisha pia kadi nyekundu, watu wangeziona kadi nyekundu mbili, kwa kuwa Erasto Nyoni alimshika mchezaji ambaye yuko na mpira na yeye hajagusa chochote, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni kadi nyekundu ambayo iko dhahiri shahiri. Wewe unazungumza nini?
Unajua kuna kitu kimoja. Kwani Erasto Nyoni alikuwa beki wa mwisho?
Hakuwa beki wa mwisho,
Hakuwa beki wa mwisho. Lakini angalia, alikuwa na kadi moja ya njano.
lakini alikuwa na kadi moja ya timu
Angalia ile movement yake wakati anaenda mpaka Shomari anakuja kudondoka. Walikimbia pamoja wakiwa kutoka watakuwa wanatoka nje ya 14 kwenda kuingia kwenye eneo la 18. Wanuichi alimtendea madhambi kwa kumzuia Shomari Kapombe asiweze kwenda kufunga bao. Kitu ambacho mwamuzi angeweza kumpa kadi ya njano. Lakini tunakuja kwa mwamuzi mwenyewe. Hakuna tukio ambalo lina kwamba hili lazima litolewe kadi na hili lazima lisitolewe kadi. Yapo matukio ambayo ni very risky yakitokea kwamba labda mchezaji amecheza, ameenda kucheza labda rafu mbaya, ile unaweza kwenda kutoa moja kwa moja maisha ya mchezaji.
ya kuhatarisha maisha,
Unaweza ukatoa moja kwa moja kadi ya njano au moja kwa moja kadi nyekundu. Itatokana na mwamuzi namna ambavyo anaelewa. Lakini pia sometimes yapo matukio ambayo mwamuzi mwenyewe ndo anaamua kwamba hapa nitoe kadi nyekundu ama nitoe kadi ya njano.
analinganisha na uzito,
Na uzito wa tukio lenyewe. Mwamuzi tayari alishamuonya Erasto Nyoni mara ya kwanza, alishamuonya mara ya pili, akampa kadi ya njano kama ishara kwamba sasa kuna kuelekea nitakupa kadi nyekundu. Baada ya kufanya ile tukio lingine, mwamuzi alichokiona ni kulichukua kama tukio la kawaida, akaacha kumpa kadi ya njano na mwisho wa siku akawadhibu kwa mkwaju wa penalty.
akaweka akawadhibu kwa mkwaju wa penalty.
Kwa sababu sometimes inavyotokea matukio kama yale, kama mtu alishawahi kupata kadi ya njano, Ni mwamuzi mwenyewe anaamua. Sasa kuna action za baada ya kuamua tukio kwamba nini unachokifanya, kwamba okay, mchezaji kacheza foul, umeona kama ni tukio la kawaida, nini ambacho kinafuata ni action kwamba umeamua nini, ni foul ama ni penalty. Penalty pia ni foul, tofauti yao ni eneo, kwamba penalty ni eneo ukicheza foul ndani ya eneo la 18 na foul ya kawaida ni ukifanya nje ya eneo la 18. Ile ilikuwa ndani ya eneo la 18. Kwa sababu ameamua ni penalty, maana yake ana uwezo wa kuamua kutoa kadi nyingine ya njano. Lakini sio kwamba ni lazima kwa sababu tukio limeamuliwa kwamba ni penalty basi na kadi nyekundu itoke. Umenielewa vizuri? Kwamba inawezekana ni kadi ni penalty lakini isiwe kadi nyekundu kwa sababu ya namna ambavyo tukio limetengenezwa. Kama Erasto Nyoni angekuwa ni mchezaji wa mwisho, ingekuwa ni direct, angekuwa anapata red card kwa sababu pia alikuwa na yellow card. Lakini pia hata kama angekuwa hana yellow card, angepewa red card. Lakini kwa sababu yeye hakuwa mchezaji wa mwisho na ameanza kuvutana na Shomari Kapombe kutoka nje ya 18 kuingia ndani, yeye akaamua kutoa tu penalty pasina kutoa yellow card kwa sababu alishamuonya nyuma. Fuatilia tu mpira hata kwa wenzetu Ulaya, yapo matukio ambayo yanatokea ndani ya 18 alafu mtu apewi kadi ya nyekundu, anapewa tu kadi ya njano, au wakati mwingine labda itaenda tu kama kawaida litaisha, mtu atapewa adhabu labda mkwaju wa penalty pale na mwingine ataendelea. Sema sasa kuna namna watu pia wameshakariri kwamba yani ukipewa kadi nyekundu, yani ikiwa ni penalty lazima pia utolewe upewe kadi nyekundu. Ni kitu ambacho of course watu wameshakizoea hivyo, lakini hapakuwepo na mashaka yoyote. Kwenye ile sheria haijafafanua kwamba mwamuzi anapaswa kutoa kadi ya njano wapi, kadi nyekundu wapi. Yaani kwenye swala la utoaji wa kadi ni utashi wa mwamuzi kutokana na jinsi ambavyo ameliona tukio. Lakini pia mwamuzi ana rumu ya kumuonya mchezaji hata mara 4, mara 5, mara 6 kabla ya kuja kutoa kadi yenyewe. Na ndio maana kuna waamuzi wengine hawana hata rekodi za kutoa kadi nyekundu, kwa sababu sio watu ambao wanapenda hicho kitu. Anaweza akakuonya mara kwanza, mara pili, mara tatu, baadaye akakupa kadi ya njano moja, akakuonya tena mpaka mechi ikaisha asikupe kadi nyekundu. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo hapakuwepo na shaka, haikuwa pia na ulazima wa Erasto Nyoni kupewa kadi nyekundu kwa sababu tu eti alikuwa na kadi ya njano.
Alexi, tukio lingine ambalo limeleta utata zaidi ni tukio la kadi nyekundu ambayo ilitolewa. Kila mtu amekuwa anauona lile tukio kwa namna yake na kila mtu amekuwa anazungumza kivyake. Pengine kwa jicho lako, na kitu gani ambacho ulikiona hasa, hii ilikuwa ni kosa, ili halikupaswa, au ameona sivyo, au ameona ndivyo? Pengine wewe jicho lako limeona nini kwenye tukio lile?
Kwanza ni tukio ambalo sijaona kitendo ambacho DERICK MUKOMBOZI amemfanyia Leonel Ateba mpaka apewe kadi nyekundu. Manake mwamuzi alituongopea kwenye ile tukio. Haikupaswa kuwa red card kwa sababu hakuna contact yoyote ambayo imetokea wala mgusano wowote ambao ulikuwa unaonesha kwamba DERICK MUKOMBOZI ameenda kinyume na taratibu za mchezo. Unajua kuna wakati sio lazima umpige mtu umzuie, umpige mtu buti au umpige mtu ngumi. Unaweza ukamshika mtu sehemu ambayo sio sahihi.
Ukamshika
Mtu sehemu ambayo sio sahihi ukapewa kadi nyekundu.
kama hivi sasa bega au
Hapo tu maeneo tofauti tofauti, mtu bega ni maeneo sahihi kwamba si unaona wachezaji wanavutana ama mambo ya kawaida nini. Kwa hiyo yapo maeneo tu ambayo sio sahihi. Nitakumbusha kuna tukio moja aliwahi kufanyaga Erasto Nyoni. Aliwahi kufanyaga Juma Said Nyoso kwa John Bocco. Matukio ya aina ile kama unalikumbuka, ni miongoni mwa matukio ambayo mchezaji anaweza akayafanya na akapewa kadi nyekundu.
pengine ndo kitu ambacho inawezekana kimetokea jana.
Inawezekana kwa sababu kwenye ile picha si hatuoni picha ya karibu ambayo inaonyesha, lakini tuliona akikimbia pamoja. Lakini pia mkono wa DERICK MUKOMBOZI wa kulia ulikuwa hauonekani uko wapi wakati anakimbia. Alafu pia ukiangalia alivyokuwa anakimbia Leonel Ateba Mbida alikuwa upande wa huku, alikuwa ametuzuia pia sisi huku kuona. Lakini pia mbele kulikuwa kuna watu ambao wapo mbele. Kwa maana hata ile kamera pia ambayo ilikuwa inachukua tukio uwanjani haikutuonesha mkono wa DERICK MUKOMBOZI ulifanya nini au nini kilitokea. Tuliona tu sisi kadi nyekundu wa AMS ambao walikuwa wanakimbia sambamba.
Kwenye mwili wa Ateba
Kwa hiyo sana kuna tukio lilitokea ambalo sisi hatujaliona, ndilo ambalo limesababisha mtu akapewa nini? Kadi nyekundu. Kwa sababu pia kwenye distance ambayo kutoka kwa mwamuzi kwenda kwa DERICK MUKOMBOZI hapawezi kuwa kuna tusi labda. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mchezaji akapewa kadi ni pamoja na kadi nyekundu ni pamoja na kutoa lugha chafu kwa mwamuzi.
na distance ilikuwa mbali.
Ilikuwa mbali of course, hawezi kutukana kiasi hicho, yani kwamba yani hata kwa na akili gani. Alafu pia alikuwa kwenye movement ile. Kwa hiyo inawezekana kuna tukio ambalo limetendeka pale ambalo ni kinyume na taratibu za mchezo ndilo ambalo limepelekea kupewa kadi nyekundu. Lakini Kwa picha ambayo sisi tumeiona ya kawaida, picha ambayo tumeiona watu wote, hapakuwepo na sababu yoyote ya kutoa kadi nyekundu kwa sababu hakuna tukio ambalo tumeliona kwa macho yetu tukajiridhisha. Kama
Na picha za marudio
hatujaona pia kwenye picha za marudio. Na kama kuna tukio limetokea sisi hatujaliona, anajua mwamuzi aliyetoa red card na mtu ambaye alimsaidia kwamba hapa panastahili red card, kwa sababu mwamuzi alifanya kukimbia kabisa kuacha movement, akamfuata akaenda kumpa kadi nyekundu. Kwa hiyo inawezekana yeye aliona, na kwa sababu yeye yuko uwanjani physically wakati ule mpira unachezwa, kuingia pale watu wagombania, kwa hiyo concentration yake inakuwa pale. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu aliona, inawezekana ikapelekea sasa mtu akapata kadi nyekundu.
Inawezekana mkono huo ulienda sehemu ambayo sio,
Sasa ni vitu ambavyo sometimes tunasubiri kamati ya masaa 72. Ile ni kamati ambayo ina ruhusa ya kufuta kadi na kuongeza adhabu. Kwa kama kadi imetolewa kinyume, kama ile kadi imetolewa kwenye njia ambayo sio sahihi, kama ambavyo mimi naona sio sahihi, kamati itafuta ile kadi na Derick Mukombozi ataendelea kucheza kama kawaida. Kama Derick Mukombozi alifanya tukio la hovyo
la kushika sehemu
la kushika sehemu ambazo haziruhusiwi, maana yake adhabu yake itaongezeka.
Okay.
Alex, kwa maana hiyo huenda inawezekana labda atakuwa amefanya kitendo kama alichokifanya Juma Nyoso kwa John Bocco.
Unajua kwenye ile tukio kwenye picha ya kawaida hatujaona nini ambacho Derick Mukombozi amefanya, lakini mwamuzi amefanya, mwamuzi ameona. Sasa kama sisi hatujaona kitu ambacho Derick Mukombozi amefanya kwa Lionel Ateba na mwamuzi yeye ameona, ndio maana akaamua kumpa kadi nyekundu. Tunasubiri kuona, kusikia kwamba yeye amempa kadi nyekundu kwa sababu gani, kwa sababu sisi hatujaona tukio lenyewe.
Okay.
Lakini kwa sababu sisi hatukuwa uwanjani, tunajua, tunaona ile tukio kupitia picha za video. Manake tutaangalia video namna ambavyo inaonyesha tukio. Kwenye video ambayo imeonekana na kwenye picha za marejeo, tukio halionekani clear. Lakini kwenye ile mikimbio ya wachezaji kuna mkono wa kulia wa Derick Mukombozi na mkono wa kushoto wa Lionel Ateba vilikuwa havionekani kwenye ile movement. Kwa inawezekana kuna kitu kimetokea ambacho sisi hatujakiona, lakini mwamuzi kakiona na ndio maana akatoa kadi nyekundu. Unajua kitu kimoja watu pia waelewe. Mtu kupewa kadi nyekundu sio mpaka umpige mchezaji au sio lazima umchezee rafu mchezaji mwenzako, ila ukitoa pia lugha chafu unaweza pia kupewa kadi nyekundu, au ukamshika mtu sehemu ambayo hairuhusiwi kwenye taratibu za mchezo unapewa pia kadi nyekundu. Sasa pale kwenye ile movement, baada ya ule ukiangalia ile picha, ile video ukitazama vizuri, wakati wote ile movement inaenda kuishilizia, Lionel Ateba aligeuka na mshangaa Derick Mukombozi, ni kama anamwambia nini?
Vipi mfanyaje? Mbona kama hivi?
Sasa maana lazima kuna kitu kilitokea.
Okay.
Lazima kuna kitu kilitokea ambacho sisi hatujakiona, kwa sababu katika hali ya kawaida mkiwa mnakimbia, kama sijakufanya kitu, tukimaliza kila mtu anaendelea movement zake za kawaida. Lakini kama mimi nimekushika wewe, nimekufanya kitu fulani ambacho ni kinyume na utaratibu, lazima utahamaki. Sasa Lionel Ateba alihamaki nini?
Maki nini?
Hicho ambacho kimesababisha Lionel Ateba akahamaki ndicho ambacho kimesababisha kadi nyekundu ikatolewa, lakini sisi hatujakiona. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa red card halali, kwa sababu sijaona tukio ambalo linathibitisha kwamba alistahili kupata kadi nyekundu, lakini kwa mwamuzi ambaye yuko uwanjani physically anaona
Na wenyewe wameweka wazi kwamba refa baada ya kumuuliza baada kuna tukio gani akasema amempiga ngumi.
amempiga ngumi. Sasa amempigaje ngumi pale? Hivyo video wewe ukiangalia kuna ngumi pale inaonekana. Kwa hiyo tusubiri tuone ripoti ya kamati ya masaa 72. Naamini kwamba ni kamati tukufu ile itakuja na majibu ya kadi nyekundu ilitolewa kwa sababu gani. Lakini kama ni kufutwa pia ifutwe, kwa sababu ni kadi ambayo kwa mimi kama mdau wa mpira of course imenisikitisha, kwa sababu mwamuzi ni kama pia ametukosea, pamoja na kwamba sisi
Sawa. Au alijikuta anaingia kwenye mfumo. Anakuta anaingia kwenye mfumo.
mwamuzi au nani, of course inawezekana na hiyo vitu nao vipo, hiyo mifumo hiyo ipo, inawezekana, lakini sisi wakati mwingine tunatoa sana, tunaangalia sana vile vitu ambavyo tunaviona kwa macho.
Mwamuzi.
Sasa siwezi kuwalaumu watu wenye haki za matangazo kwamba kwa nini hamjashuti, kwa nini hamkuweka kamera sehemu fulani, hapana. Lakini kwa namna ambavyo tukio limetokea ni wazi kwamba kuna kitu ambacho alikifanya Derick Mukombozi ambacho ni kinyume na utaratibu wa mpira wa kwenye mpira, na ndio maana alipewa kadi nyekundu. Lakini kwa sababu mimi sijaiona hilo tukio lenyewe, nitabakia kusema haikuwa kadi nyekundu halali.
Alex.